Shukran sana, mimi nacheka naye. Na sasa tuingie viwanjani. Vaa kiatu chako tudunde dunde viwanjani kuzungumzia habari zote za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa kuanza katika mipaka ya Tanzania, tayari draw imepangwa mzunguko wa pili wa michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambako timu Giant zimepangwa na timu ambazo tayari zitakuwa zinachuana katika raundi ya pili ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, ambapo Young Africa amepangwa dhidi ya Howling FC ya Njombe, wakati Simba Sports wamepangwa dhidi ya Tembo ya kutoka pale mkoani Tabora. Timu nyingine ni Azam FC ambayo imepangwa dhidi ya Alliance FC ya kutoka pale mkoani Mwanza. Na hiyo ni draw ambayo imepangwa kwa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup raundi ya pili katika michuano hii. Kumbuka Young Africa ndio bingwa mtetezi wa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, na hii ni raundi ya pili. Na taarifa nyingine inamhusu rais wa kikosi cha Young Africa Engineer Hersi Said, ambako siku ya jana majira ya jioni kabisa alidondoka pale viwanja vya Kinondoni na kuzindua tawi la watu wenye ulemavu wa macho, na kuzindua tawi hilo ambalo wao walimuomba awe mlezi wa tawi hilo na kuomba kabisa litumie jina hilo, kuwa tawi hilo litatumia jina lake la Engineer Hersi Said, na yeye akaridhia. Na hivi ndivyo ambavyo waliomba kutumia jina hilo, na yeye alijibu kama hivi.
Pongeza sana kwa kushiriki kwenye hafla hii ambayo ndugu zetu wenye tawi ambalo tawi hili limeombwa kutumika jina langu, kwanza niwathibitishia kwamba nimetoa ridhaa.
Nako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana kupitia kwenye press ya waandishi wa habari, kocha wao mpya Abdelhak Benchika alipata nafasi ya kuzungumza mbele ya waandishi wa habari na kuzungumza kwamba mpango kazi wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba hatatazama mchezaji ambaye ana jina, yeye atafanya kazi na mchezaji ambaye yuko tayari kupambana na kuonyesha juhudi mazoezini, na huyo ndio atakayepata nafasi ya kuweza kutumika katika mechi zake ambazo ziko mbele yake. Kwa hichi ndicho ambacho akizungumza Abdelhak Benchika, kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi ndivyo ambavyo alizungumza.
المباريات باش نكونوا في المستوى في ال ligue تاعنا يعني قولها ونكمل.
Kocha wetu anasema ya kwamba yeye amekubali kuichukua timu katikati ya msimu na kwa hali iliyokuwepo, na kuna vingi tayari anavijua. Kwa hiyo amekuja na mikakati yake, amekuja na mipango yake ambaye anakuja kuifanyia kazi. Na swala la wachezaji kuwepo kumtosha au kuto kumtosha atalijua pale atapokuwa anafanya kazi. Ataona wale wachezaji wanamfaa na wasiyemfaa, atapata kujua, lakini kwa sasa hawezi kusema kwamba wachezaji wanamtosha au hawamtoshi. Kwa hiyo kila atakavyocheza, kila atakavyoenda, ndipo atapojua nini cha kufanya. Na kuhusu mashindano, mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani, yote anayeweka katika sehemu moja. Yeye kwanza ni mpambanaji na amekuja kupambana, na ndio maana amekubali ya kwamba mimi nitaichukua hii timu kwa hali iliyokuwa nayo na nitapambana na tutafika.
Naye CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Imani Kajula alipata nafasi ya kuzungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari kuweka bayana wao kama viongozi watampa uhuru kocha huyu na kuweza kumwachia majukumu yote ayafanye yeye kama kocha bila kuingiliwa kwenye majukumu yake. Na hivi ndivyo alivyozungumza Imani Kajula kwenye mkutano na waandishi wa habari kumpa uhuru wote Abdelhak Benchika, kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba sio club ya kumpangia mwalimu nani wa kucheza nani wa kutokucheza. Hili ningependa niliseme wazi kabisa, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tunaamini ni klabu bora kabisa Afrika. Hamwezi mkafanya hivyo bila kumpa mtu uhuru wa kufanya kazi. Mwalimu Benchika yeye ndiye mwalimu mkuu, yeye ndio atakayeamua, yeye ndio atakayetekeleza.
Na kimataifa ya Mashariki. Na tukiachana taarifa hizi za UEFA Champions League, tufunge mkanda mpaka Marekani, na si Marekani tu, Marekani Kaskazini ambako tayari NBA inaendelea katika hatua ya makundi, ambako alfajiri ya kuamkia leo kikosi cha Golden State Warriors kilishuka dimbani dhidi ya Sacramento Kings, na Sacramento Kings kuweza kumbugiza vikapu 124 kwa vikapu 123 vya Golden State Warriors, huku Stephen Curry kwa mara nyingine akishindwa kuisaidia timu yake kuweza kuibuka na pointi za kutosha katika mchuano wa makundi wa ligi ya kikapu pale nchini Marekani. Na katika mchezo mwingine wa NBA, Dallas Mavericks walishuka dimbani dhidi ya Houston Rockets katika mchezo mwingine ambao ulikuwa ni kukata na shoka kweli kweli.
Na katika mchezo huo ulimalizika kwa vikapu 115 kwa upande wa Dallas Mavericks, wakati kikosi cha Houston Rockets kiliibuka na ushindi wa vikapu 119 na kukamilika kwa seti hiyo. Ni moja kati ya taarifa ambayo nimeamua kukupitisha viwanjani kuzijua zile ambazo zimegonga vichwa vya habari kwenye NBA alfajiri ya siku hii ya leo. Asante sana, mimi nacheka naye. Na kufikia hapo hatuna la ziada kwenye meza ya michezo. Mimi ni Peter Passion wa Jehova Jireh TV.
Asante sana Peter Passion kwa habari hizo za michezo na burudani. Na kwa taarifa hizo za michezo na burudani, basi tunakamilisha meza ya habari kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka hapa, nikukumbushe miongoni mwa habari tulizokuandalia, ikiwa ni pamoja na watu 13 wamefariki dunia kwa ajali huko mkoani Singida. Wakurugenzi wa halmashauri nchini wametakiwa kutenga fedha kwa ajili ya sekta ya ardhi. Wahamiaji haramu 248 warejeshwa kwao, ni taarifa kutoka huko nchini Libya. Na katika michezo na burudani, kocha wa Simba kurejesha matumaini Msimbazi. Mimi ni Amina Chikanaye, kwa niaba ya wale wote walioshirikiana na mimi kuandaa meza ya habari kwa namna moja ama nyingine, na kutakia usiku mwema. Endelea kutazama Jehova Jireh TV.